Yule ambaye nitamwamsha sasa ni ndugu yangu mbunge wa Kiminini, Mheshimiwa Bisau. Tulikuwa tunamuita Kaikai Bisau, yaani Bisau afadhali, na naona amepata kiti afadhali sasa.
Asante sana Mheshimiwa Kirwa, kanisa andalizi, Mama Ann pamoja na Mama Christina, familia ya mwenda zake ndugu yetu mpendwa Jirongo, poleni sana. Ni ugumu kupitia wakati kama huu, hasa watoto wa mwenda zake. Ninasema hivi kwa sababu Baba Bisau akifa nilikuwa miaka 9. It is very difficult to be an orphan, and especially if you are a larger family. Kwa hivyo kwangu mimi, kwa jamii nasema pole sana. Kama Mkristu niwachieni Isaya 40, I mean 41:10. Mwenyezi Mungu anasema wakati huu mgumu atawashika mkono wenu wa kuume, atawapatieni nguvu. Kufikia jioni ya leo, kwa mfano, wengi watakuwa wameondoka boma hili, lakini Mwenyezi Mungu hawezi kuondoka hapa. Kwa hivyo kwa watoto wa marehemu na kina mama, mshikane. Huyu mwenda zake aliongolea umoja wa jamii hasa ya Mulembe. Tumepoteza, ndiyo umepoteza kama familia, lakini sisi pia tumepoteza. Kwa hivyo mlilie kwa Mungu. We'll pray for you. I know it's a very difficult moment, but God is there. Jambo lingine, Trans Nzoia. Trans Nzoia ni Kenya ndogo. Mzee Mang'oli unajua, Mzee Gumo unajua hayo mambo. And nobody chooses their neighbors. We must live as a community. We must change our brand of politics. Because Kenya ndogo inapatikana hapa. That is why you can find someone with two names. You'll find Kirwa being called Makoha, despite his actual tribe. We must unite. The type of politics tumekuwa tukiona hapa, Cyrus knocked many doors. He was a go-getter. He fought for this republic. He took the lead. That's why many kina nani Amayo hapa, kina Kirwa hapa, kina Waliaula, put them together despite where they came from and made sure that Mzee Moi took over the leadership again. Very generous, a uniting factor, speaking his mind. But speaking in his mind, not just for the sake of politicking, and ensuring that there's comfort for everybody, despite not being from his tribe. This is the type of leadership we want. Trans Nzoia hii pia tufungue maendeleo. Trans Nzoia hii, let's change the politics we are doing right now. We should open up for development. We should speak the truth. We should unite our people. On behalf also of the area MP, our brother Ferdinand, who's not feeling well, let's pray for him as well. He's out there for treatment and is recovering very well for the people of Kwanza. Tumwombee ndugu yetu Ferdinand. For my other colleagues, wengi hawajafika hapa, but being the whip of the Western Parliamentary Group, wenzetu watakuwa na sisi kesho kule Lumakanda. Kwa hivyo kwa familia, poleni sana. My brother Cyrus, fare thee well. We will miss you and rest in peace. Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Kakai Bisau. Itakuwa tabia mbaya nisiporuhusu wazee wawili. Mmoja ni mwenyekiti wetu katika kamati ya Nairobi na mwingine ni jirani wa Cyrus, who was also very generous like Cyrus. At Mageso Chambers, he.